Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, watazamaji wangu. Mimi natumai mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Hapa sasa Museveni ameamua kutuchanganya kabisa, yaani hata mimi hapa nilipo nimechanganyikiwa bado. Iko hivi, KDF kupitia ukurasa wao wa Facebook wameweka post hii na wakaandika kwamba UPDF delegation visits Kenya Defence Forces Welfare Services. A delegation from the Uganda People's Defence Forces, UPDF, conducted a benchmarking visit to the Defence Forces Welfare Services, DFWES, as part of ongoing efforts to enhance the welfare and well-being of military personnel and their families. And of course, hapa najua kuna mtu tayari ameshachanganyikiwa and he or she is like, okay, so wamekuja benchmarking kufanya nini? Sawa, hapa nina details ambazo nitakuelezea hapa ni kitu kipi kimewaleta huku Kenya, na hii hapa inafanyika okay, baada ya ile interview ya Museveni kusema kwamba kutakuwa na vita in future kwa sababu ya ocean. Jana sasa ndo walikuja, kwa sababu jana ndo post hii hapa waliweka KDF kupitia ukurasa wao wa Facebook. Reactions ni nyingi sana and Wakenya wamewaambia KDF kwamba jamani, msiwaruhusu hawa watu kuingia kwenye makamp zetu, labda wamekuja kutusoma na vitu kama hiyo. Reactions ni nyingi sana, nataka hata uende tukimaliza hii video search Kenya Defence Forces kupitia ukurasa wao wa Facebook, alafu teremka kwenye comment section uone kitu ambacho kinaendelea pale. So nitakuelezea baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika huko, sehemu ambazo wametembelea na kitu ambacho kimewaleta. Of course hapa imeandikwa kwa ufupi kabisa and of course kuna mtu anatamani kupata details zote na akae sawa, but before nielezee kila kitu hapa, nina taarifa hapa kwa Team Double Updates na marafiki wa karibu ambao labda wanaweza wakatamani pia kujiunga na timu yetu and namna ambavyo waga tunafanya each and every month. This time round video hii hapa inakupa kitu ambacho tunafanya and kwa mtu yeyote ambaye ataungana na sisi, you're free to join, and kwa mtu yeyote ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii hapa ya Team Double Updates, karibu iangalie video hii hapa alafu ndo tuendelee. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama Team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you.
I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are. We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, he comes to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity. As serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio?
Yeah, Very true, very true, very true.
Lily? Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true, very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Okay, kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia details ambazo zipo kwenye screen, you can do something. Lakini kwa wale ambao wako karibu and mara nyingi kuna wengine ambao wanapenda wao wenyewe wanunue kitu ambacho wanahisi wanaweza wakanunua, ni sawa tu, haina shida. Wengine wananunuaga hata mafuta ya kupika, wengine sabuni, chochote ambacho unaweza ukanunua ambao wanaweza wakatumia watoto hawa, tunakubali. Yani hakuna kitu ambacho kinakataliwa hapa, au sio? Na wale ambao wako mbali, the reason why naweka details ni kwa sababu kuna wengine ambao wako mbali, but nambari yangu chukua, unaweza ukanipigia uniambie Double J kwa sehemu fulani, naweza nikapata nguo fulani, naweza nikapata sukari, naweza, inakuwa rahisi sana kama ikipatikana hivyo vitu vya kupeleka. Lakini kwa wale ambao wako mbali, details ndio hizo hapo kwenye screen. Now hapa kwa ndugu zetu wa Uganda lazima tuulizane. Of course kuna mtu anajiuliza now what Uganda came to learn from KDF. Wao wanataka kujua sasa walichokuja kufanya au walichokuja kujifunza hapa, kwa sababu kuna kitu labda wamekuja kujua. Sasa iko hivi. So according to the KDF, the team was hosted by Brigadier Peter Limo, the managing director of DFWS. Limo explained to the UPDF delegation Kenya's comprehensive approach to military welfare, veterans care and post-service support system. The visit aimed to strengthen bilateral cooperation between the two armies and promote the exchange of ideas on welfare management, housing, healthcare, and education for soldiers and their families. Major General Takiru's team also toured DEFWES facilities, including its warehouse and the DEFWES Mall in Embakasi, which supports military families. The visitors were also briefed on how KDF runs its cooperative societies, manages veterans welfare programs, and implements sustainable income generating ventures that benefit serving members and retirees alike. So hapo ukiangalia vizuri, picha ni nyingi tu ambazo ziko hapa, but again sijui kama like UPDF's visit to Kenya ina matter sasa hivi. Now, while the visit was officially framed as a technical exchange on warfare welfare management, its timing will stir regional interest as it comes after Museveni's strong warning about future wars. And of course, lazima hiyo lazima ingeleta discussion kubwa sana kwamba kwani wamekuja kufanya nini hawa watu? So Museveni accused coastal African nations of unfairly denying landlocked states like Uganda access to the Indian Ocean, and he compared the continent's geography to a condominium block, arguing that all countries, regardless of location, should have equal rights to the shared compound. So Ruto's government, though, responded to Museveni's war threats over access to Indian Ocean, and they painted the idea of exclusive ownership of the ocean as madness, warning that such arrangements could trigger wars in the future. So Museveni also lamented that Uganda's lack of direct sea access had complicated efforts to build a naval unit for defense and had limited economic growth. And the Ugandan president further recounted long-standing infrastructure disputes with Kenya over railways and pipelines that connect Uganda to the coast. So I think Kenya's coastal parts, particularly Mombasa, serve as vital gateways for Uganda, Rwanda, South Sudan, and the Democratic Republic of Congo. So Museveni by the way amekuwa akicomplain and amekuwa akicomplain kwamba Wakenya wananichanganya tu, unajua huyu akitoka tena inabidi nianze conversation nyingine mpya na mtu mwingine. So I think hiyo inampea wasiwasi nyingi sana Museveni. But again, wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea. Unazungumziaje hawa watu kuja kutembelea Kenya, like the military ya huko kukuja kutembelea ya huku? Watu I don't know kama wameichukulia vibaya or vizuri, but Wakenya wamesema wasiruhusiwe kwa sababu Museveni aliongea alivyoongea. So acha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea. Mtazamaji wangu, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.